Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2000.
Nimenunua magari matatu, nimefungua biashara tatu, nimeajiri watu karibu 15. Kanisa letu lina watu zaidi ya 150 kwa sasa, na zaidi ya hiyo nina makanisa 15 ambazo naongoza.
Leo nimekuja na mada ambayo hata mimi mwenyewe mwanzoni sikuweza kuyajua mambo haya, lakini baada ya kumuona nabii huyu akifanya interview mbalimbali kwenye vyombo vya habari, basi tukiwa kama Afrimax tukaomba muda wa kukutana naye aweze kutuelezea na kujua zaidi juu ya mambo ambayo alishawahi kuyapitia hapo awali. Na leo nitampa nafasi ya kuongea yeye mwenyewe, utamsikia mwanzo mwisho.
My friend, I want to read the word of God. You cannot do this in this one. This is holy. Please.
How can somebody die in my presence? In Jesus' name. Become.
They're smart, they're intelligent, they're very good salespeople.
Akaniambia niende kwa kanisa yake.
I invite the glory of God to appear in this place.
Eh? Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Huyu mdomo yake iko kando.
In Jesus' name. Touch.
The Spirit of God is taking me into the spirituality.
Mara kwa mara tumekuwa tukitazama video kama hizi, na wengi wetu tumekuwa tukiona matukio haya kwa macho yetu, na tumeshuhudia watu wanaodai kuwa ni watumishi wa Mungu wakifanya miujiza mbalimbali.
Nimenunua magari matatu, nimefungua biashara tatu, nimeajiri watu karibu 15. Kanisa letu lina watu zaidi ya 150 kwa sasa, na zaidi ya hiyo nina makanisa 15 ambazo naongoza.
They could try their level best, and before 1 or 2 or 3 days, they could have gathered that kind of money, and that's how we could use to steal those money or money or souls or wealth or even piece of lands from people.
Katika video hizi wagonjwa huonekana wakipona, viwete kuanza kutembea tena,
Tembea! Tembea!
na vipofu kuona baada ya miaka mingi ya upofu wao. Je, mambo haya ni ya kweli? Nikuulize, ungeamini kama endapo ungepatiwa ushahidi kuwa miujiza mingi kati ya hii ni ya uongo?
Eh? Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Huyu mdomo yake iko kando.
Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudi. Akaniambia niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa.
Siko hapa kuharibu au kuhukumu imani yoyote, lakini huu ni ukweli kutokana na mazungumzo yangu na mtu aliyekuwa akifanya miujiza hiyo bandia na kutoa unabii wa uongo kwa miaka mingi.
I was a former false prophet, and in this false prophecy that I was doing, it engaged a lot of rituals and a lot of cult in it.
Kama ulitazama vizuri video hii mwanzoni, utagundua kuwa huyu ni mmoja kati ya wachungaji wawili waliokuwa wakifanya miujiza kanisani. Yeye na pacha wake pamoja na wengine walishirikiana kufanya miujiza wakitumia mbinu za kushangaza ambazo mara nyingine ni vigumu kwa akili ya kibinadamu kuelewa.
We could go to Langata Cemetery.
Kipindi hiko nikiwa nabii wa uongo, kuna kipindi ilikuwa tunaweza kwenda hata kwenye makaburi ya Lang'ata kwa ajili ya janja janja zetu.
I mentioned this name because it is a very well-known place.
Nimetaja jina hili kwa sababu ni eneo linalojulikana sana hapa Kenya.
It's a very well-known cemetery in Kenya, in Nairobi actually.
Na tulipokuwa tunaenda hapo makaburini, tulikuwa tunaenda kununua sehemu za miili ya wafu waliokwisha kuzikwa.
That is where we could go to buy the dead
Kwa mfano, tulikuwa tunashughulikia kupata sehemu ya mwili kama vile kichwa au fuvu la mtu. Tulikuwa tunanunua fuvu au kichwa cha binadamu kulingana na hali yake.
body parts of people who have been buried, or rather, and we could take part of those
Saa nyingine ilikuwa tunachukua kichwa ambacho hakijaoza sana, na wakati mwingine tulikuwa tunachukua fuvu kabisa. Tulikuwa tunapanga bei kulingana na jinsi hali yake ilivyo.
body parts, for instance, a head or a skull.
Umesikia vizuri kabisa. Walitumia miili ya watu waliokufa kufanyia miujiza ya uongo na kutumia mbinu nyingine nyingi kutoa unabii wa uongo kwa watu. Waliwezaje kufanya mambo yote haya?
Ni kipi kilichowapelekea wafanye shughuli hizi? Na ilikuwaje mpaka akaamua kutoka kwenye njia ya udanganyifu na kukaa katika mstari ulionyooka? Yeye na pacha wake walijulikana sana kwa vipindi vyao redioni nchini Kenya, na video nyingi zilisambaa kupitia akaunti yao ya YouTube waliokuwa wakitumia kwa ajili ya kuhubiri na kuonyesha miujiza yao. Nilikutana naye hapa nchini Kenya na alinielekeza kila kitu kwa uwazi.
My names are Moses Kimotho Nuthu.
Jina langu ni Moses Kimotho Nuthu na mimi ni mchungaji mkuu wa kanisa linaloitwa Revival in the Nations Movement hapa Kenya, kwa upande wa Nairobi na Mombasa.
Senior pastor at church called Revival in the Nation in Kenya, both in Nairobi and Mombasa.
Hata hivyo, kwa sasa hatufanyi kazi kama tulivyokuwa tunafanya mwanzoni, na hiyo ni kutokana na changamoto za usalama ambazo nimekuwa nikikumbana nazo kwa miaka kadhaa sasa.
But right now we are not issues at the church service or insecurity that I've been experiencing or I've been experiencing
Na hii ni baada ya kujitoa kwenye kundi la watumishi au manabii wa uongo ambao nilikuwa nikifanya nao shughuli hizo hapo mwanzoni, lakini kwa sasa nimewaacha waendelee wenyewe.
years, and that was since I left fraternity of falsehood or brotherhood of falsehood fraternity.
Sasa ni zaidi ya miaka 5 tangu nilipoacha udanganyifu huo, na leo katika kipindi chetu nitaelezea kila kitu kilivyokuwa na namna tulivyokuwa tukitumia mbinu kudanganya watu.
That I was a false prophet.
Yaani nitakuelezea muujiza mmoja hadi mwingine na mbinu tulizokuwa tukizitumia kuweza kujipatia mamilioni ya pesa.
And now since I left the falsehood, it is more contrivance that which I'm going to share part of it
Ukiachilia mbali mambo ambayo nilikuwa nikifanya hapo awali, lakini Mungu ameweza kunibariki kunipatia watoto wawili.
program today. And also I am a father of children.
Hivyo mimi ni baba wa watoto wawili.
First child called Precious Neema Kimotho, and this another child that is called Ray Jones Kimotho.
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Precious Neema Kimotho, na mwingine anaitwa Ren Jones Kimotho kama unavyomuona hapo. Wakati wa maisha yangu nikiwa kama nabii wa uongo, nilikuwa nikiishi maisha yaliyojaa dhambi.
And also during my life as a false prophet, it happens
Nimekuwa nikisikia habari nyingi huko mitaani ya kwamba nina watoto wengine nje ambao nilizaa na wanawake wengine.
I was living a life full of sin. And because of that, I heard the news that there are children that I had several children, I don't but I don't know about the two.
Sina uhakika haswa kwa hao watoto wengine, naweza nikasema ndio au hapana, na hii ni kutokana na kwamba mwanzoni nilikuwa nikiishi maisha ya dhambi sana, hivyo huenda ikawa ni kweli au isiwe kweli.
And also I am raised by a She called
Lakini watoto ambao mimi ninawafahamu ni wawili tu. Nimelelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama yangu, ambaye alikuwa akiitwa Grace Wairimu Njogu, huko sehemu moja inayoitwa Kitale Tiwani, kusini mwa nchi.
Grace Wairimu Njogu Trans Nzoia County, in a place called Kitale, Tiwani, in the north.
Hii ilikuwa zaidi ya miaka 15 iliyopita.
That's back then, around more than 15 years ago.
Kiukweli kama familia tulikuwa tukiishi kwa amani sana, lakini mama yangu alishafariki.
May her soul rest in peace. She passed on.
Ninamwomba Mungu amlaze mahali pema peponi.
And also I had a father by the name John Kelo who was a pastor, and he so much by the grace of God, and he inspired us to be servants of God.
Baba yangu aliitwa John Kelo Kinithu, ambaye alikuwa mchungaji. Alituinspire sana kuwa watumishi wa Mungu, jambo ambalo lilikuwa likimvutia hata yeye, na Mungu aliweza kumtumia kutulea na kutukuza kiroho. Siwezi kulaumu sana kutokana na kile nilichokuwa nikikifanya.
How God used his nature me as a pattern to raise us up spiritually.
Huenda ikawa Mungu alitaka kunitumia kuwa mfano ili nije kuwashuhudia watu wengine mambo yote ambayo manabii wa uongo huwa wanayafanya, na nitakuelezea zaidi.
And also I am coming from a family of 6 children, and by God's grace also I have one brother.
Pia nimetoka kwenye familia ya watoto 6, na kwa neema ya Mungu pia nina pacha wangu ambaye anaitwa Prophet Kevin Favor, ambaye bado ni nabii wa uongo mpaka hii leo.
His name Prophet Kevin Favor.
Na nimekuwa nikiongea hivi kwa uhakika kabisa na hakuna mtu ambaye hajui, maana nilishawaambia watu kwamba Kevin Favor ambaye ni pacha wangu ni nabii wa uongo.
And I've been speaking false until date. While I left that journey
Nilipoanza safari ya kujiondoa kwenye maisha ya udanganyifu, ilifika hatua ambapo washirika wengine wa huduma hiyo ya unabii wa uongo walimshawishi pacha wangu anishambulie kwa panga, na ndipo akanijeruhi vibaya kwenye magoti.
leaving the false that I was doing, other members of ministry or so-called brotherhood, they used him to attack me and broke my knee.
Kiukweli hakuwa na dhamira nzuri na mimi hata kidogo, na kipindi hiko nilikuwa nikipitia wakati mgumu mno. Na hata hivyo kulikuwa na kesi iliyokuwa ikiendeshwa mahakamani kwa sababu ya ugomvi wangu na pacha wangu huko Ruiru, Kiambu, na kesi hiyo iliendeshwa kwa zaidi ya miaka 10.
And there was a case that was going on in Ruiru, Kiambu County, Kenya, which was duration of 10 months.
Kiukweli kwangu haikuwa rahisi kumsamehe pacha wangu, lakini baadaye nilimsamehe na nikafuta mashtaka ambayo yangeweza kumfunga kwa zaidi ya miaka 8 hadi 10.
Later on, it was not easy for me to forgive him, but later on I forgave him and I withdrew the charges or the case that was supposed to jail him for more than 8 or 10 years.
Pamoja na pirika-pirika zote hizo, mpaka leo hajaacha kupotosha watu.
Thank you, God Almighty.
Na kushukuru Mungu Mwenyezi, Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wetu na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu.
Thank you for our Lord Jesus Christ, my Savior, my Spirit in us. It is because of your goodness, because of your grace, because of your mercy that you are able to deliver me from witchcraft, from falsehood and divination.
Ni kwa wema wako, neema yako na rehema zako kwamba umeweza kunikomboa kutoka kwenye uchawi, udanganyifu na maisha yaliyojaa uovu. Asante pia kwa kunisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Thank you also for forgiving all the sins that I did.
Kabla ya hayo yote kutokea, yeye na pacha wake walilelewa katika familia yenye upendo mkubwa kwa kazi ya Mungu, na kwenye ukuaji wao walionyesha shauku kubwa ya kujiingiza katika shughuli za kidini na hatimaye wakaamua kufuata njia hiyo. Hata hivyo, walikutana na watu waliodai kuwa ni watumishi wa Mungu, lakini walikuwa wanatumia njia za udanganyifu, na baada ya hapo maisha yao yakaanza kubadilika. Walipotosha watu na kuanza kuishi maisha ya kutoa unabii wa uongo na kufanya miujiza bandia.
I remember there was a bishop by the Bishop Michael Njoroge,
Na ninakumbuka kulikuwa na askofu aliyeitwa Michael Njoroge kutoka katika huduma ya kanisa lililoitwa Fire Gospel Ministry.
from the ministry or a church that was called the Fire Gospel Ministry.
Mtu huyu alikuwa maarufu sana na anayejulikana sana nchini Kenya na hata katika nchi jirani kama vile Tanzania, Uganda, Kongo, Rwanda na Burundi.
When I say this that person was very prominent and very well-known person in the land of Kenya and also in the neighboring country. And he was and he was exposed by one of our television
Watu wengi walikuwa wakimfahamu. Hata hivyo, yeye pia alikuwa ni nabii wa uongo na aligundulika kuwa nabii wa uongo miaka 11 iliyopita, na hiyo ilikuwa ni kupitia kipindi cha habari cha NTV hapa Kenya, chini ya mwandishi wa habari aliyekuwa akiitwa Muhammad Ali.
by the name NTV. That is 11 years ago, and he was exposed by somebody by the name Muhammad Ali, whereby he revealed
Katika tukio hilo, Muhammad Ali aliweza kufichua jinsi askofu huyo alivyomhonga mwanamke aliyekuwa kahaba ili aende kanisani kwa huyo nabii kwa ajili ya kutoa ushuhuda wa uongo.
the process that the lady was to come and provide
Kulikuwa na kashfa iliyotokea kanisani kwake wakati alipokuwa Kenya, ambapo kuna mwanamke ambaye ni kahaba alilipwa ili kutoa ushuhuda wa uongo kuonyesha kuwa Mungu ametenda jambo juu yake, lakini kumbe walikuwa wameshampanga.
whereby there was a scandal that happened in his church where city or county at a place City Kabara. So this lady was paid by this bishop to come and give a because this bishop, behind the scene, he conned he had voted for
Mwanamke huyo alitakiwa kufika kanisani na kuonyesha kana kwamba alikuwa amepinda mdomo ili kuwashawishi waumini kwa kuwaambia kwamba alipinda mdomo baada ya kumzungumzia vibaya Askofu Michael Njoroge ambaye ndo alikuwa mmiliki wa kanisa hilo, ili ionekane kwamba baada ya kumsema vibaya Mungu akamwadhibu kwa kumpindisha mdomo.
a testimony that he had convince people in the church that God had released judgment upon that lady because or the life the character of it was that the lady will come and twist his mouth so that they will convince the people that that lady had spoken negative things concerning that Bishop Michael Njoroge, and God released his judgment upon him.
Hivyo akaomba kwamba aombewe ili aweze kuwa sawa, na mambo yalienda kama walivyotaka. Lakini baada ya hapo, wachungaji wa ngazi za chini ambao walikuwa chini ya huduma ya Askofu Michael Njoroge walichukua pesa kiasi zilizokuwa zimepangwa kumlipa mwanamke huyo, na baadaye wakaanza kumdhulumu mwanamke huyo. Kwa hasira, mwanamke huyo aliamua kufichua jinsi alivyoitwa akalipwa na namna alivyotumika kutoa ushuhuda wa uongo. Na mwanamke huyo aliweza kushirikiana na vyombo vya habari kuhakikisha kwamba watu wanamtambua kuwa Michael Njoroge sio nabii wa ukweli, bali ni mtu ambaye anatapeli watu.
And to cut the long story short, there was a certain amount of money that she was supposed to be paid because of that deceit that interrupted.
Na kwa kuwa kahaba huyo alikuwa hajapokea pesa waliokuwa wamepatana na Michael Njoroge, alikuwa akimfuatilia sana.
But it did not went through with that, because the junior pastor that were operating under his Bishop Michael Njoroge ministry, they were very drunk and also womanizers, and they took part of the money that was supposed to be and later on, they started fighting this lady.
Alikuwa akienda mpaka kanisani muda mwingine kuweza kutaka pesa yake, lakini cha kushangaza Michael Njoroge alikataa kabisa kumpa pesa. Na kuna siku aliweza kumpiga ngumi ya meno akamuumiza. Na siku ambayo waandishi wa habari walikwenda nyumbani kwa Michael Njoroge, kumbe na yeye alikuwa ameshaita polisi nyumbani kwake. Hivyo walivyofika nyumbani hapo walizuiliwa kufanya jambo lolote.
So this lady found she went and she did expose how he was used or how he was called and how he was paid to claim or to provide a false prophecy.
Ninatoa ushuhuda huo kwa sababu matukio kama hayo yamekuwa ni mengi sana yakitokea. Ninataka watazamaji wetu pia waelewe mazingira niliyotokea, kwani nililelewa chini ya ushawishi wa mtu huyo aliyeitwa Michael Njoroge.
So I'm passing that because it is very common in the land of Kenya called
Na kama unakumbuka hapo mwanzoni nilikuambia kuwa nililelewa kiroho na mtu aliyekuwa akifanya huduma, na mtu huyo ndio huyu tunayemzungumzia hapa ambaye ni Michael Njoroge.
So I want our viewers also to understand that is the background that I'm coming from. I was raised by that man called Michael Njoroge.
Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2000.
Hata baada ya muhusika mkuu kufichuliwa, walikuwa wamefika hatua ambapo walikuwa na ujuzi wa hali ya juu kwenye shughuli hizo. Walikuwa na uwezo wa kufanya kazi hizo peke yao. Walikuwa wamebobea kwelikweli katika mbinu mbalimbali za kutoa unabii wa uongo na miujiza ya uongo. Na kipindi hiko walitumia njia hiyo ili kuweza kujipatia kipato. Hawakuweza kuacha.
I was doing that false prophecy with my twin brother. And I remember there are some of the tactics that we could use to gather people information.
Nilikuwa nikifanya unabii huo na ndugu yangu ambaye ni pacha wangu, na nakumbuka kuna baadhi ya mbinu tulizoweza kutumia kwa ajili ya kukusanya taarifa za watu, ambazo hizo taarifa baadaye tulikuwa tukizibadilisha na kuwa unabii kwao.
And later on, we could change those informations to be a prophecy to them. This is among the tactics that we could have done, or we could have, that we did.
Hii ni moja ya mbinu tulizokuwa tunatumia.
Sorry for that.
Kwa mfano, tulikuwa tukichukua simu kama hii, na mmoja wa wachungaji wetu wa chini alikuwa akiiweka ndani ya koti lake, na baada ya kuweka ndani ya koti, mtu huyo anakuwa akirekodi kila mtu anayezungumza naye kabla ya kuingia kanisani.
Now, we could take a phone like this one, and one of our junior pastor will put it inside their coat, a blazer, and the person would just be recording every individual that they are speaking before they enter into the church.
Nadhani hii sio ngeni sana. Kama wewe ni mtu ambaye unaenda kanisani, utakuwa unajua hii kuwa kabla ya ibada kuna muda mchungaji anapata nafasi ya kuweza kuongea na waumini wake.
And this is what would happen after they have gathered that information. For instance, a person who is gathering that information, he could ask a person, what is your name?
Sasa sisi tulikuwa tunatumia mbinu hiyo kuweza kukusanya taarifa za watu, na anayekusanya taarifa hizo ni mchungaji ambaye hatoi neno siku hiyo.
The person will say, maybe my name is Monica. Where are you coming from? I'm coming from maybe Kisumu.
Baada ya kukusanya taarifa hizo, hiki ndicho kilichokuwa kinatokea.
Now the pastor will say, can I pray for you? The woman will say, yes, you can pray for me.
Ngoja nikuambie. Kwa mfano, mtu anayekusanya taarifa hizo alikuwa akiuliza, jina lako nani?
And the pastor will begin to pray. And you will hear in that kind of conversation, the pastor will begin to ask the woman, in the realm of the spirit, while I'm praying for you, I see there is some problem in your family that has to do with sickness.
Muumini atajibu, jina langu ni Monica. Unatokea wapi? Natokea Mbagala. Sasa mchungaji atasema, naweza kukuombea? Mwanamke atasema, ndiyo, unaweza kuniombea.
And you know that is not a prophecy, because those are kind of the problem or challenges that every one of us might experience or our relatives or friends might be going through.
Na mchungaji ataanza kuomba. Na katika mazungumzo hayo, mchungaji anaweza kusema, katika ulimwengu wa roho, wakati ninakuombea, ninaona tatizo katika familia yako, kwani mmekuwa mkiandamwa na magonjwa sana.
So the woman that is being asked that kind of question herself will just open up and she will say, yes, maybe my mother or my father She's very sick, mother is very sick.
Na kwa kawaida tu tunajua huo sio unabii, kwa sababu hizo ni changamoto ambazo kila mtu anaweza kupitia, aidha ndugu, jamaa, au hata marafiki zetu anaweza kupitia katika wakati huo. Kwa hiyo mwanamke anayeulizwa maswali hayo mwenyewe atafunguka na kusema ndiyo, labda mama yangu au baba yangu ni mgonjwa, atasema kila kitu.
And that is when the pastor now, the junior pastor will ask that woman, what is the name of your mother? Maybe she will say, the name of my mother is Esther.
Na hapo ndipo yule mchungaji wa chini atauliza, jina la mama yako ni nani?
Now you see, that is how that junior pastor at the door, when he's greeting the congregants before they enter church, that is how he get those information.
Atajibu, jina la mama yangu ni Esther. Na ukumbuke mchakato huo ni nje ya ibada, hapo ni kabla ibada haijaanza, yaani ukiwa nje ya kanisa.
Now, those information, he could just type to me and send to me on WhatsApp.
Kisha sauti hizo ambazo amerekodi ananitumia mara moja kupitia WhatsApp. Hata kama ibada inaendelea, ni lazima anitumie.
Even when the service is going on, and I will as a prophecy, and that is what I will say.
Na baada ya kuzipata, ninazigeuza taarifa hizo kuwa unabii.
For instance, I will say, there is a woman here, and I see there is issues of sickness in your family.
Unaona, hivyo ndivyo yule mchungaji wa chini ambaye yupo mlangoni wakati anasalimiana na washirika kabla ya kuingia kanisani alivyokuwa akipata taarifa hizo.
And the person I'm talking specific, I see your mother by the name something like Esther.
Kwa mfano, wakati ibada inaendelea, ninaweza nikasema, kuna mwanamke upo hapa, naona kuna changamoto ya ugonjwa katika familia yako.
Esther. I hear in the realm of the spirit the name Esther. Immediately that lady, because she is among the people in the church or in our service, she will run very quickly in to the altar.
Na mtu ambaye ninamzungumzia hapa mwenye hiyo changamoto, una mama yako ambaye anaitwa Esther. Ninasikia sauti katika ulimwengu wa roho ikinitajia jina Esther.
And that is when I will use other information.
Basi mara moja, kwa sababu mtu huyo ni miongoni mwa watu waliokuja kanisani, atakimbia haraka kuja madhabahuni.
And don't forget, in that kind of a service, I will have, or I could have prepared 3 or even 4 other different people that we did not gather or collect the information or informations, but we have paid them to testify a false prophecy.
Na hapo ndipo ninapo move kwenye taarifa nyingine. Na usisahau, katika ibada kama hiyo ninakuwa na watu wangu watatu au wanne tofauti ambao tumewalipa pesa na tukawapanga kuja kanisani kwa ajili ya kutoa ushuhuda wa uongo. Walipokuwa wakihubiri kanisani, ilikuwa vigumu kwa mtu yoyote kufikiria kwamba walikuwa wakipanga mipango mikubwa ya udanganyifu. Muonekano wao wa kuvutia na mahubiri yenye msisimko yalificha nia zao za kweli, na ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu yoyote kugundua walichokuwa wakipanga.
For instance, I remember there was one of the miracles that we ever created about a woman being healed the sickness of fibroid.
Nakumbuka moja ya muujiza tuliowahi kuutengeneza ilikuwa ni kuhusu mwanamke mmoja hivi kuponywa uvimbe kwenye kizazi. Huu ndio mpango tulioupanga kisiri bila mtu yoyote kujua, na kama kuna mtazamaji yoyote ambaye alikuwepo kanisani siku hiyo, lazima atakuwa anakumbuka tukio hili.
And this is the thing that we planned unseen without the church knowing or without the knowledge of anybody. And we planned with this woman, and we told her in the church to come.
Tulizungumza na mwanamke huyo na kumwambia tunataka kuandaa kitu kwa ajili ya kuwaonyesha watu na kuwadhihirishia kwamba Mungu ana uwezo wa kuponya uvimbe.
We want to plan, we want to demonstrate that God has the power to heal
Ndugu yangu unenitazama, hatupuuzi nguvu za Mungu juu ya uponyaji.
fibroid. And don't forget our viewers, we don't
Tunajua Mungu ni mponyaji. Nimesema hivyo kwa ajili ya kuzungumzia jinsi nabii wa uongo anavyoweza kutengeneza unabii feki ili aweze kuaminiwa na watu.
bypass the power of God of healing. We know God is a healer. But in this panel, we are talking about how a prophet can make or can create a false prophecy.
Hiki ndicho kilichotokea. Mwanamke huyo alikuja. Mara nyingi tukiwa tunafanya muujiza ambao unahusu labda viungo vya mwanadamu, aidha uvimbe au kitu chochote ambacho kinaweza kikafanana hata na nyama ya kiumbe kingine, tulikuwa tunanunua ini la ng'ombe, kondoo au hata mbuzi, kisha tunachukua kiungo husika kwa ajili ya kudanganyia watu.
And this is what happened when this woman comes. We will try the deliverance of cows or of anything that smashed that liver. And that liver, that was where we back and later we that woman that liver and it on her pants.
Lakini mara nyingi inakuwa ni vitu vya ndani. Hivyo sisi tuliamua kuchukua ini la ng'ombe na kuliweka alama. Na baada ya kupatana kila kitu juu ya malipo na namna ya kufanya kitu hiko, basi mwanamke huyo alilichukua ini hilo la ng'ombe ambalo tulikuwa tumelipondaponda kiasi na akalibana kwenye nguo yake ya ndani.
And when the prayer was going on, because she said that we of the Spirit, I hear there are angels of healing that have ascended to our service, and they want to heal a woman that has a problem with fibroids.
Na wakati maombi yalipokuwa yakiendelea, nakumbuka nilisema kwamba katika ulimwengu wa roho nasikia malaika wa uponyaji wakishuka katika ibada yetu na wanataka kuponya mwanamke mwenye tatizo la uvimbe.
And that is when that lady will come on the congregation. And I will begin to prophesy some two or three things concerning her that I know.
Na baada ya kusema hivyo tu, basi mwanamke yule alikimbia kwa haraka katikati ya umati wa watu mpaka kufika madhabahuni.
And I will just speak some things that she, whether she knows or she doesn't know, but she will have to agree.
Na baada ya kufika, ninaanza kutoa unabii juu ya mambo mawili au matatu hivi ambayo yanamhusu, na mambo hayo tunakuwa tumesha discuss mwanzoni kabisa.
For instance, I will say, your father is Peter. She will say yes.
Na hata kama kuna jambo ambalo hatujalidiskasi lakini nitaliongezea katikati ya mazungumzo, aidha analijua au halijui, atalazimika kukubali.
And I see you have four children. She will say, yes, man of God. And I will say, I see the last child, she is very sick. She will say, yes, man of God, my last child
Kwa mfano, nikisema baba yako ni Peter, hata kama baba yake sio Peter, lazima atasema ndiyo, baba yangu ni Peter.
she has been having a chronic disease. And I will say, this chronic disease you have, it will say, quickly And this happened to come and see to do it.
Na naona una watoto wanne, hata kama ana mtoto au ana mtoto mmoja, atasema ndiyo mtumishi wa Mungu, nina watoto wanne. Na nitamwambia naona mtoto wako wa mwisho ni mgonjwa sana.
And now the miracle time will come whereby we will use that material that we created, smashed the liver, that will be our factor in the service for people to believe.
Atasema ndiyo mtumishi wa Mungu, mtoto wangu wa mwisho ana ugonjwa ambao unamsumbua kwa muda mrefu. Na baada ya hapo nitamwambia ugonjwa huu sugu unataka kumuua, lakini tukisali leo atapona.
And we could pray and believe and ask the church to pray together with us and believe that God is going to heal this woman or to deliver her from the sickness of fibroid.
Hivyo ndivyo tulivyokuwa tunatengeneza na kuwadanganya watu juu ya miujiza. Baada ya kumuuliza maswali yote hayo, muda wa muujiza ukafika. Na hapo ndipo tulipotumia kile tulichokitengeneza, yani ini.
And that is how the women that have influence, like the chair lady of the church, those protocols, people that are leaders in the church, we could tell the ladies to go and go and have
Yaani mbinu hiyo wanaitumia sana makanisani. Basi baada ya hapo tutasali na kuomba kanisa liombe pamoja nasi na kuamini kwamba Mungu atamponya mwanamke huyu ili asiweze kuwa na uvimbe tena. Na wanawake wachache wenye ushawishi kama mwenyekiti wa kamati kanisani tuliwashauri waende na mwanamke huyo
worship. And even some
Kwa namna walivyofanya, ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu yoyote kugundua kwamba walichokuwa wakifanya ni uongo mtupu, hasa walipokuwa mbele ya waumini wakifanya miujiza ya kushangaza. Umaarufu wao uliongezeka sana kiasi kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa hamjui nchini Kenya.
Let it be. Let it be. That's Jesus. Baba, nimeachilia mafuta hii kwa anga. Let the deliverance flow now. The name of Jesus. Roho ya uchawi ninakamata.
Jambo la kushangaza na la kutisha zaidi ni kwamba walizidi kubuni mbinu mpya za kudanganya ambazo mtu wa kawaida asingeweza kufikiri. Na walikuwa wakijitahidi kutengeneza matukio ambayo kila muumini aliyeona aliogopa. Kila mtu alikuwa akiamini kwamba miujiza iliyokuwa inafanyika kanisani pale ni kweli Mungu alikuwa akifanya.
Now, it reached to a point, one of these fine days when I was still a false prophet,
Sasa kuna siku bwana, kipindi hiko nikiwa nabii wa uongo, kuna kipindi ilikuwa tunaweza kwenda hata kwenye makaburi ya Lang'ata kwa ajili ya janja janja zetu.
we could go even Langata Cemetery. I mentioned this name because it is a very well-known place.
Nimetaja jina hili kwa sababu ni eneo linalojulikana sana hapa Kenya. Na tulipokuwa tunaenda hapo makaburini, tulikuwa tunaenda kununua sehemu za miili ya wafu waliokwisha kuzikwa.
It's a very well-known cemetery in Kenya, in Nairobi actually. That is where we
Kwa mfano, tulikuwa tunashughulikia kupata sehemu ya mwili kama vile kichwa au fuvu la mtu.
buy the dead part,
Tulikuwa tunanunua fuvu au kichwa cha binadamu kulingana na hali yake.
dead body parts of who have been buried, or rather, and we could take part of those
Saa nyingine ilikuwa tunachukua kichwa ambacho hakijaoza sana, na wakati mwingine tulikuwa tunachukua fuvu kabisa. Tulikuwa tunapanga bei kulingana na jinsi hali yake ilivyo.
body parts, for instance, a head or a skull.
Na tulikuwa tunachukua mafuvu hayo makaburini kwa lengo la kupata pesa kutoka kwa washirika wa kanisa letu au wageni waliokuja kanisani ambao tunawaona kidogo wana riski, yaani wana pesa.
And we could purchase this kind of a skull or a head of a human being, depending in how good it is in terms of maybe it's not rotten, like it is not looking like a skull.
Unaweza ukajiuliza, tulikuwa tunafanyaje ili kuweza kupata hizo pesa? Ngoja kwanza nikwambie. Tulikuwa tunahakikisha kwamba tumewashawishi watu kupitia redio na runinga kwa ajili ya kufika kanisani kwetu.
We could bargain based on how it is new, like it is not much rotten.
Kuna kituo kimoja cha TV ambacho ni kidogo sana na ndicho tulichokuwa tukitumia kurusha vipindi vyetu.
Now, we could use that kind of a skull from graveyard to go and use it to get money from the members of our church or the people that have come to our church.
Kwa kutumia njia hiyo tulikuwa tukiwashawishi watazamaji kwamba kanisa letu lina upako usio wa kawaida na pia tunaweza kuona mambo katika ulimwengu wa roho. Na tulikuwa tukiwaambia watu kwamba sisi ni manabii wa kweli.
And how could we use to some that exercise?
Nitakwambia namna ambavyo tulikuwa tunatumia hilo fuvu kujipatia pesa.
Number one, in our church, don't forget, we could have convinced people in radios and in television.
Nakumbuka kuna eneo lingine ambalo lilikuwa linaitwa kaunti ya Kiambu, liko hapa hapa Kenya.
Like there was a local
Hapo ndipo tulipopanga mpango wa udanganyifu. Kulikuwapo na mwanamke mmoja aliyekuja kanisani kwetu ambaye alikuwa ni tajiri sana.
TV station that we used to air our programs. It was called TV and Gold.
Na namna ya kumtapeli huyu mama hatukuenda sisi wenyewe direct, bali tulikuwa tukitumia watu wa mtaani ambao ni wauni kuweza kumfuatilia ili kujua anapoishi.
So we could air our program and we could convince our viewers that we have spiritual abilities to see things in the spiritual realm, and we are real prophets.
Na watu hawa ambao tuliwatumia walikuwa sio washirika wa kanisa letu, walikuwa ni watu tu kutoka mtaani ambao ni vijana wavutaji bangi, wahuni na vijana wengine ambao wana tabia ambazo sio nzuri katika jamii.
And for instance, I remember there was one of a place that is called Kiambu County in the land of Kenya, or in the nation Kenya.
Tuliwatumia watu hao kumfuatilia mshirika huyo aliyekuja kanisani kwetu ambaye alikuwa ni tajiri sana.
And that is when we arranged for this car, whereby there was a certain lady that came to our church.
Mtu tuliyemtuma alikuwa na jukumu la kumfuatilia mshirika huyo mpaka kujua mahali anapoishi. Kama tulikuwa na mtu tuliyemlenga, tulikuwa tukimpa AKA ambayo hata tukimzungumzia mtu mwingine hawezi kuelewa.
She was a very rich woman, and we sent one of our mercenaries. There were people that we could use them, but they were not in our church.
Na huwezi amini, watu wengi ambao walikuwa wakija kanisani hapo walikuwa wakija kwa ajili ya kufata muujiza tu, hawakuwa wanasali katika roho na kweli.
Those were the mercenaries.
Na ndio maana walikuwa wakizidi kumiminika kila walipokuwa wakiona muujiza.
If we want to go to do those kind of dangerous missions, we could hire them, because most of them, they were gangsters, criminals, and so forth, so on.
Na sio siri, tulikuwa tuna uwezo mkubwa wa kuweza kuwalaghai ili kujipatia pesa kutoka kwao. Lengo la kufanya haya yote unayoyasikia hapa ni kuweza kukusanya umati mkubwa wa watu na kujipatia pesa, na wala haikuwa kuhusu wokovu, kutubu dhambi au kuwafanya watu waweze kumjua Mungu na kuwaokoa kutoka katika hukumu ya milele.
So those are the people that we could use to go and take that skull and follow that member that had came in our church, or one of our church member. The guy that we are going to send, we will send that guy to follow that member until the destination of that member.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Kwa nabii wa uongo, lengo kubwa ni kujipatia mali kutoka kwa waumini wake. Basi hakuna jambo jingine. Na ukiona kanisani kunakuwa na mahubiri mengi juu ya kufanikiwa kimaisha, kumiliki mali, majumba, magari, ardhi, basi unatakiwa kuwa makini sana.
For instance, if we have a targeted person, by then we could call them a targeted customer, because in falsehood, the church, the congregants, they are not just washirika, or they are not just the congregants.
Kanisa ambalo linahubiri katika roho na kweli ni lazima lihubiri kuhusu wokovu, kutubu dhambi na kuweza kukaa katika mstari ulionyooka ili kuweza kuvishwa taji la milele na kuepuka kutoka katika hukumu siku hiyo ya mwisho.
To us by then, they were customers, because we could know how to get money from them.
Basi bwana, ngoja niendelee kukuelezea namna tulivyoweza kumtapeli mama huyu.
And that's one of the objective of falsehood is to make sure they gather a huge number of people, because to them it's not about salvation, and it's not about sin, and forgiveness of sin, and it's not about I leave them to not go and save them from eternal judgment.
Nakumbuka tulimwambia mwanamke huyo kwamba aje ofisini kwetu, na baada ya kufika tukamwambia tunataka kukuombea, akakubali. Na baada ya kumaliza tu maombi tukamwambia unatakiwa utoke hapa moja kwa moja bila kusimama sehemu yoyote. Endesha gari yako mpaka nyumbani kwako.
To the false prophet is about how they can acquire wealth from these evil people that have come in their churches.
Tulimpa masharti haya kwa sababu ya mpango wetu wa udanganyifu ambao tulikuwa tumeshaupanga. Na sababu ya kumwambia kwamba aende moja kwa moja mpaka nyumbani kwake Ni kwa ajili ya kumtuma mmoja wa vijana ambao tulikuwa tumewapanga kuweza kumfuatilia ili kujua mahali anapoishi. Na baada tu ya kumwambia hivyo, basi tukawapigia simu wale vijana ambao tulikuwa tumeshawapanga, tukawapa ramani yote, tukawaambia kwamba huyo mwanamke ambaye tulikuwa tumemtarget ndio anatoka kanisani, na tukawapa maelezo ya gari lake, ambalo kwa kumbukumbu zangu nakumbuka lilikuwa ni jeusi pamoja na namba za usajili.
We said we want to pray We want to pray to you guys. We want after this prayer, you go straight to your home. Don't go anywhere. Have some conditions because of gain or because of the deceit that we had planned.
Basi bwana, vijana hawa wakati wamekaa sehemu fulani karibu na kanisa kwa ajili ya kumsubiri mwanamke huyo, waliweza kumwona huyo mwanamke bwana alipoanza safari yake tu ya kwenda nyumbani, na wao wakaanza kumfuatilia nyuma nyuma mpaka wakajua mwanamke huyo anapoishi.
So our us telling we want to your home straight is because we wanted to send one of the machinery to follow her to know her home.
Wakafanya uchunguzi wao na wakabaini kuwa hakukuwa na kamera za CCTV nyumbani kwake.
And that is when it happened.
Nakumbuka wakati huo kamera za CCTV hazikuwa zimesambaa sana, hasa katika nyumba za kawaida.
We just found the guys on the ground, the machinery, and before they lady that she's leaving towards church, and the number plate of the vehicle is written this, and that vehicle I remember very it was a black vehicle.
Mara nyingi walikuwa wakitumia maofisini na sehemu mbalimbali, lakini sio nyumbani. Basi bwana, vijana hao wakapata taarifa kamili kuhusu usalama wa nyumba hiyo, na ndipo tukaanza sasa kufanya mchakato wa kutafuta fuvu la mtu.
And they get the detail, and when the machineries were seated by them, they could see where that woman was from the church compound.
Kisha tukawatuma watu wetu kupanda juu ya fensi ya nyumba ya mama huyo ili kutekeleza mpango wetu.
And when they began
Vijana hao walienda mpaka nyumbani kwa mama huyo wakiwa na hilo fuvu ambalo tulikuwa tumeshawapatia na baadhi ya sehemu mbalimbali za mwili wa binadamu.
the journey to her home, immediately our machineries began to follow the lady, and they knew where the lady was living, and they did their investigation.
Lakini kingine, ili cha kuwapagawisha zaidi, tulikuwa tukitumia kemikali maalum ambayo tulikuwa tukiiweka kwenye fuvu hilo ili kuweza kutokea mlipuko.
They knew there was no CCTV cameras, because by then, I remember CCTV cameras was not that common, especially in our homes.
Kemikali hii nadhani kwa wale watu ambao wamesoma si ngeni sana, kwa sababu ina uwezo wa kusababisha moto na kumfanya mtu ambaye hana hiyo elimu akashangaa kweli kweli.
So it was not that common. So they investigated and they got those kind of information, and they knew how to do whatever that on that lady is.
Ngoja niseme kitu. Kwa wale ambao walishawahi kusoma chemistry katika shule za sekondari wanaweza kuikumbuka vizuri sodium. Na kwa kawaida sodium unapoiweka kwenye maji huzalisha moto na mlio mkubwa kama wa risasi.
And that is when we went to buy that skull, and we went through those machineries of ours, we sent them to climb over the fence of that lady's home, and they went and they planted
Basi tuliweza kufanikiwa kuiweka sodium ndani ya fuvu na tukaambatanisha viungo vingine vya mwanadamu pamoja na vitu vingine ambavyo tulivitengeneza kwa mikono yetu. Tulichukua picha za mwanamke huyu na ndugu zake kutoka kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya kuzichukua picha hizo tukaziediti na kuwaweka kwenye majeneza.
that skull and some other body parts. And don't forget, there is a chemical that we could accompany with that skull.
Hatukumwediti peke yake, hivyo tuliamua kuchukua watu wanne wa familia yake tukawatengeneza kama wapo kwenye jeneza ili kuweza kufanikisha jambo letu.
We could use in the eyes of that skull. There is this chemical for those who did chemistry, I think they really remember this chemical.
Na picha hizo tulizichukua kutoka Facebook. Hivyo shahidi huo uliweza kuwaonyesha kwamba walikuwa wameshauawa kiroho na waliokuwa wakifanya hivyo ni wachawi ambao wamekuwa wakiwatesa miaka mingi.
It is called potassium permanganate. This chemical, when it comes in contact with water, it produces fire and a very
Baada wale vijana wauni ambao tulikuwa tumewatuma kumaliza kuchimba na kulifukia fuvu hilo ardhini, tuliliacha kwa wiki kadhaa hivi. Na sababu ya kusubiri ilikuwa ili mvua ikinyesha, mchanga na fuvu liweze kuungana vizuri, mtu asiweze kujua kwamba limefukiwa lini.
huge sound that is similar to like gunshot. So this is the chemical that we could tie to that skull, and we could rub it or tie it with some witchcraft that we have created.
Siku ambayo tulikuwa tumepanga kulifukua fuvu hilo, tulilizungumzia kanisani kama unabii. Katika ibada nilisema kwamba katika ulimwengu wa roho, Roho wa Bwana amenifunulia na kuniletea picha ya mwanamke.
For instance, there were some pictures that we could take from social media of that lady, because when we were ministering to her, gather her information, and also we could follow her on her social account
Na katika kiwanja cha mwanamke huyo ninaona kwamba kuna kitu ambacho kimezikwa kwenye eneo lake, na hiko kitu ni kama uchawi. Hayo ndiyo maneno tulikuwa tukitumia ili kuwashawishi waumini wetu na watu wote duniani waweze kutuamini. Na unaweza kuona jinsi manabii wa uongo wanavyotumia mitandao ya kijamii kudanganya watu na kuwahadaa.
platforms. And there is where we could go and find her relatives also and get to know her relatives through the post that the lady would have posted there.
Basi baada ya kusema hivyo tu, tunawashawishi washirika wetu kwamba ni lazima twende kuondoa uchawi uliopo katika kiwanja cha yule mwanamke.
And that's how we could gather the few family members that we could get from those kind of accounts, maybe Facebook.
Usisahau, mwanamke huyo hajui kama kuna kitu cha aina hiyo ambacho kimefukiwa kwenye kiwanja chake, lakini sisi tunajua kwa sababu tuliweza kutuma vijana na wakafanikiwa kufukia.
And we could go to cyber and edit that picture to look exactly like a person that is inside the coffin.
Basi tulipanga safari ya kwenda nyumbani kwake, na wale vijana wote ambao niliwatuma kuchimba na kuweka fuvu hilo ardhini ndio ambao walikuwa wakiongoza msafara huo kijanja, bila mtu yoyote kuwashtukizia.
And we could take even four members and we put them to that kind of deceit so that we can confuse that woman that those people, they are chased by a sorcerer.
Kumbuka, vijana hao sio waumini wa kanisani kwangu, ila siku ya tukio wote walikuja kanisani kwangu huku wakiwa wamevaa suti na tai. Basi safari ilipangwa, tukatoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mama huyo.
Now, before we reach to that point that place, and those machineries, after they have finished digging the ground and they have planted that skull in the we need like one or two people so that the rain could maybe rain, the rain will rain on the soil in order for that skull and the soil more connected or to be more hard on each other, for lack of better words.
Na tulivyoingia nyumbani hapo, tukawauliza wanafamilia waliopo, je, kuna mwanafamilia mwingine ambaye hayupo ndani ya nyumba? Walijibu kwamba kuna wengine hawapo, na ndipo tukawaambia kwamba tunataka mkusanyike wote. Lengo la kuuliza hivyo ilikuwa ni kuhakikisha hakuna mtu aliyebaki nje ya nyumba ambaye anaweza kuona au kusikia chochote. Baada ya wote kukusanyika, tuliwalaza kifudifudi na tukaweka mikono yetu juu ya vichwa vyao na tukawaambia wafumbe macho, wapige magoti na kuinua mikono yao juu.
Now, after the day that we have planned that we day or rather we are going to remove that skull, that is when we
Kisha tukaomba kwa sauti kubwa sana, na madhumuni ya maombi hayo ya sauti kubwa yalikuwa ni kuhakikisha hakuna mwanafamilia atakayesikia mmoja wetu akichukua kitu chochote wala kusikia kelele yoyote, kama endapo kuna mmoja wetu angekuwa akifanya
inside the church. If there are our viewers who are home or watch
Na kitu hiko ni uchawi.
compound, it has been revealed to me that there is something that was buried in that compound of this lady.
Hapo ndipo mmoja wetu ambaye alitumika katika kulifukia fuvu hilo angeongoza msafara huo mpaka sehemu ambayo fuvu limefukiwa. Na kwa sababu sisi wengine hatujui sehemu ambayo fuvu limezikwa, basi tuliweza kumwachia mtu mmoja aweze kuongoza msafara huo ili wasije wakatushtukizia.
And this thing that is buried is something like a witchcraft. Those are the kind of terms we could use. And you can see
Basi tulikuwa tukitembea na kuzunguka sehemu mbalimbali tukisema kwamba Roho wa Bwana anatuonyesha kwamba hapa kuna uchawi.
kind of terms to deceive people or to deceive people. And immediately we could complete our program that
Roho wa Bwana anatuonyesha kwamba hapa kuna vitu ambavyo havifai. Roho wa Bwana anakwenda kufichua uchawi ambao umezikwa katika eneo lenu.
we are going, or we have to go to remove those witchcraft to that compound of that lady.
Basi tulipokuwa na attitude hiyo, wanafamilia nao wakaungana na sisi katika maombi.
Don't forget, that lady, we don't know if there is something that exists in that compound of that sort.
Njia ambayo ilikuwa tunatumia kuwasiliana ni ishara tu, maana hatukuwa na njia nyingine ya kusema kwamba tutumie sauti, hiyo ingekuwa riski kwetu. Tuliamua kutumia ishara ili kuweza kujua ni sehemu gani ambapo fuvu mmoja wetu atakuwa amelifukia.
But for us, we know that line they had planted it, and we left
Basi mara moja mtu huyo ataongoza na kutuonyesha mahali ambapo tutaenda kusimama.
the compound. So we will arrange for the mission that we will go, and the machinery or the people that was used to dig and put that skull on the ground or to bury it, they will be the one to lead us we put that into that house, and we ask those family members that are there, is there any other family member that are outside the house?
Hapo ndipo tutasema Roho wa Bwana anasema uchawi umezikwa katika eneo hili. Baada ya hapo tuliomba jembe na zana zingine za kuchimba kwa ajili ya kutoa fuvu hilo. Ndani ya fuvu hilo tulikuwa tumeshaweka potassium ambayo ikikutana na maji ni lazima mlipuko utokee. Basi mpaka kufikia hatua hiyo tukaona kuwa misheni yetu inakwenda kukamilika. Hivyo basi, mara tu walipoanza kuchimba eneo hilo, waligundua kwamba kuna kitu kimefukiwa.
They will say maybe no. Or if they say yes, we will say, brother, here, we want to pray all of us before we remove that witchcraft.
Wakati wa kuchimba hiyo sehemu, tulikuwa tunatumia mmoja wa familia hiyo pamoja na mwenzetu ambaye tumekuja naye. Basi tukiwa kama manabii wa uongo, tulikuwa na lugha zetu ambazo tulikuwa tuna uhakika kwamba tukiongea ni lazima iwe na impact au matokeo kwa mtu ambaye tumemtarget.
And the intention of us doing that is that so that we can know if there is other person around the compound to clear our doubts.
Basi ili kucheza na akili zao, tuliamua kumtoa mmoja wetu ambaye alikuwepo nasi katika msafara huo pamoja na mwanafamilia kwa ajili ya kusaidiana kuchimba, ili wasije wakasema kwamba sisi ndio ambao tuliweka fuvu hilo kwenye eneo lao.
Now, after they have gathered, maybe in a sitting room, we could have laid hands on their head, and we could ask them to close their eyes, kneel down, and lift their hands. And after that is done, we could ask the other person that they have accompanied us that they should pray.
Na njia nyingine tuliyokuwa tunatumia ili kuwafanya wawe na hofu na kutokujiamini, macho yetu tulikuwa tunayaweka direct na yao, yani bila kupepesa.
And also, all of us, we are praying in a very loud voice, and the purpose of that loud voice or that kind of loud voice prayer is to make sure that these family members, no one of them will be able to hear when one of us
Na baada tu ya kuchimba mpaka kulifikia fuvu hilo, mmoja akalia kwa nguvu, hivyo akaamsha hofu kwa watu hao, na wakajua kwamba kweli kuna kitu kilikuwa kimefukiwa na ndicho ambacho kilikuwa kinawasumbua miaka yote. Na baada tu ya fuvu hilo kuonekana, wanafamilia walikimbia sana na walikuwa wakijawa na hofu kwa sababu sio kitu cha kawaida.
will be taking some other craft maybe to their rooms or even to their mattresses or to their couch, their seats.
Na hapo ndipo tukawaambia, hamna haja ya kuogopa, njooni hapa tuwaelezee kila kitu kilivyokuwa, maana tumekuwa siku zote tukiwahubiria habari njema juu ya ukuu wa Mungu na matendo yake makuu.
So immediately they have complied with us what we have told them.
Na tuliwaambia kwamba siku zote Roho Mtakatifu alikuwa akituonyesha kupitia maono kwamba kuna kitu kimezikwa hapa, na tulipokuwa tunawaambia mlikuwa hamwamini.
And that is why we will ask them, in the realm of the spirit, the Holy Spirit has revealed to us that there is something that is buried in that compound.
Nadhani leo mtakuwa mmejionea. Na pia tuliwaambia kwamba wakati wa ninyi kuona kwa macho yenu umefika, mnatakiwa mjionee kile tulichokuwa tukiwaambia.
And it's a high time we are going to remove that witchcraft. And that is when we will just go. And the one who was used to plant or to bury that skull will be on front line, a front liner in that mission now, because we don't know where the skull is buried unless he leads us or he leads us.
Basi baada ya kuambia hivyo tu, walisogea karibu yetu, na hapo ndipo na sisi tukachukua maji yetu ambayo tumekuwa tukiyatumia kanisani siku zote, ili kuwaaminisha watu kwamba maji haya yana nguvu ambazo sio za kawaida. Na tuliwaambia kwamba maji hayo yana nguvu za kiungu ambazo zinaweza kuharibu nguvu za kichawi.
And that is when he will just lead us, and we will deceive those family, and we'll tell them it is in this kind of area that we are telling or that we say there is that skull that is buried.
Nilimtuma mtu aende kwenye gari kuniletea maji, na baada ya kuyaleta tu tulianza kumimina maji hayo kwenye fuvu hilo. Mara tu potassium ilivyogusana na maji ikaanza kama kuyeyuka, na kisha moshi ukaanza kutoka. Na hiyo ndiyo dhamira tuliyokuwa nayo ili kuwafanya waumini wetu waweze kuamini kwamba pale palikuwa na uchawi na sisi ndio ambao tumekuja kuutoa kwa nguvu za Mungu.
And the essence is so that we can buy time, that is why we came with signals so that we can understand where that skull is. Immediately that guy will just lead us and where go and stand.
Na baada ya hapo moto mkubwa utatoka ardhini kutoka kwenye fuvu hilo ambalo tulikuwa tumewaambia kwamba huo ndio uchawi, na mlipuko utatokea kama tulivyopanga.
That is when we say, the Spirit of the Lord is saying that witchcraft is buried between this area. And we could ask the other tools that we could use
Na hapo ndipo wale wanafamilia walipoanza kukimbia tena, na sisi tukalichukua hilo fuvu na kuliweka kwenye beseni, kisha tukarudisha ndani ya nyumba yao na kuambia, kutokana na uchawi huu ni hatari sana, hatutaruhusu uchawi huu kubaki katika nyumba yao.
the ground. Don't forget the chemicals that are in the skull, or the chemical that is in the skull. Immediately it comes in contact with water.
Ni lazima turudishe fuvu hilo lilipotoka.
It will explode with a very loud noise.
Tunaweza tukawaambia sehemu yoyote, labda Tanzania, Uganda, Burundi, Kongo au hata Rwanda.
Don't forget. So immediately they begin to dig that soil.
Na tuliwasisitiza kwamba ni lazima kukirudisha huko iko kichwa kesho asubuhi na mapema.
What they will find out is a skull. And that is when the person that is digging, together with one of the family member of that family, so that, and these are terms that we could use to deceive people, to have children, or this is the term the Bible we use.
Na lengo la kufanya hivyo, tuliwaambia kwamba tunataka turudishe sehemu ambapo kilipotoka. Na baada ya hapo tunawaambia wanafamilia waweze kuchangishana kuweza kutupatia pesa kiasi cha shilingi milioni 30 za
We could told them that you, one member
Kitan Sidhani kama kuna mtu ambaye angependa kuendelea kusali kwenye kanisa ambalo lina watumishi wa namna hii. Yaani kwa mbinu tulizofanya, ni lazima wangefanya kila juhudi kuweza kufanikisha kuipata pesa hiyo.
Tried their level best, and before 1 or 2 or 3 days, they could have gathered that kind of money, and that's how we could use to steal those money or money or souls or wealth or even piece of lands from people.
Yaani ndani ya siku moja, mbili hadi tatu wangeshaweza kukusanya kiasi hicho cha pesa tulichokuwa tukihitaji. Na hiyo ni moja ya mbinu ambazo tulikuwa tukitumia kuweza kujipatia pesa hizo.
Nimenunua magari matatu, nimefungua biashara tatu, nimeajiri watu karibu 15. Kanisa letu lina watu zaidi ya 150 kwa sasa, na zaidi ya hiyo nina makanisa 15 ambazo naongoza.
Hivi ndivyo watu hawa walivyokuwa wakipata utajiri wao. Walikuwa wamepanga kila kitu kwa umakini wa hali ya juu. Idadi yao iliongezeka kwa sababu hakuwa akishirikiana na pacha wake peke yake. Hawa walikuwa na kundi lao kubwa ambalo walikuwa wakijiita Brotherhood. Kundi lao lilipanuka na kujumuisha watu wengine zaidi kwa sababu walikuwa wakiwavutia watu kutokana na mafanikio yao. Tunaweza tukajiuliza ni kitu gani kilipelekea nabii huyu kujitenga na kundi lake? Labda sasa kwa muda ambao umebakia niweze kuelezea namna nilivyoweza kutoka kwenye kundi hilo la udanganyifu na utapeli kwa kutumia jina la Mungu na kuweza kukaa kwenye mstari ulionyooka.
Maybe now I share briefly about my exit and how God delivered me from that kind of deceit and ability to reach one of this bishop that I mentioned before, Michael Njoroge, and I told him, I know we have been working together, but now my spirit bids I have to exit.
Kiukweli Mungu alinisaidia sana mpaka niliweza kufanikiwa kutoka kwenye vifungo hivyo. Ninakumbuka kwa akili zangu timamu kabisa, niliweza kutoka chumbani kwangu nikaenda moja kwa moja mpaka kwa askofu ambaye nilimtaja hapo awali, ambaye anaitwa Michael Njoroge, na nikamwambia, "Baba, najua tumekuwa tukifanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana, lakini sasa roho yangu inakataa kuendelea kufanya kazi hii.
I still remember vividly just with that wisdom. And my brother, who is still a false prophet by the name Apostle who is still real, I remember we worked together, and also I had to
Nahisi sasa ni muda muafaka wa mimi kuondoka. Na si kwa sababu kuna jambo baya lolote lililotokea, la hasha.
to church and everything that
Nimeona tu moyo wangu ukiniambia hivyo, na ndio maana nikakufata kukuambia ili uweze kuniruhusu niondoke.
and I began the journey of my freedom. Because I was the Spirit of the Lord could also speak to me through dreams.
Na kaka yangu ambaye bado ni nabii anaitwa Apostle Kevin Favor, na mpaka sasa ni nabii wa uongo, tulikuwa na kanisa moja ambalo lilikuwa tunahudumia, na kutokana moyo wangu ulishaikataa kazi hiyo ya udanganyifu, nililazimika kuachana na kanisa pamoja na kila kitu tulichokipata kupitia huduma zetu za udanganyifu.
Sometimes still oppress that kind of information that God could speak to me through visions and dreams. And it reached to a point I had to make a decision because I was so much exhausted and very tired with the kind of lifestyle that I was living.
Na ndipo nilipoanza safari ya kutafuta uhuru wangu.
I remember we used to be drunkards, drug addict. We could smoke marijuana and use those kind of drugs in order to suppress our guilty conscience, because our spirit could haunt us to a level whereby I never personally I could have peace.
Kiukweli kabisa, wakati niliokuwa nikihudumu, Roho wa Bwana pia alikuwa akisema na mimi kupitia ndoto, na kuna wakati mpaka nikawa siamini, kwa sababu nilikuwa nikiletewa vitu kupitia ndoto kutokana na huduma yetu.
Then after exiting that kind of brotherhood or fraternity of false prophets, that is when I began the journey of prayers and fasting.
Na ilifika hatua nililazimika kufanya uamuzi, na hiyo yote ni kwa sababu nilikuwa nimeshachoka maisha ya udanganyifu na kuishi bila kuwa na amani.
And that's when I began to realize that there was something that was missing in my life.
Nakumbuka kuna baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya kipindi hiko. Tulikuwa tukinywa pombe sana, tulikuwa tukivuta bangi na kutumia vilevi mbalimbali ambavyo haviruhusiwi na serikali.
The missing aspect was peace. And I began to do prayers and fasting, I could experience there is a peace coming in my life.
Na tulikuwa tukifanya hivyo kutokana na kujipunguzia stress juu ya yale tunayoyafanya.
And that's I remember those days, I separated myself from my family, my brothers, my sisters, I separated myself completely from social media.
Na baada ya kutoka katika ushirika huo wa manabii wa uongo, ndipo nilianza safari ya maombi na kufunga, na ndipo nilianza kugundua kwamba kulikuwa na kitu kilichokuwa kinakosekana katika maisha yangu.
And that is when a place whereby I felt I was alone.
Na kadri nilivyoendelea kufanya maombi na kufunga, nilianza kuhisi amani kwenye moyo wangu.
And that is when the Holy Spirit now through prayers and fasting, He could begin to explain to me now the meaning of a calling, and He could also be delivered through prayers and fasting.
Nakumbuka siku hizo nilikuwa nikijitenga na familia yangu, kaka zangu, dada zangu, na pia nilikuwa nikijitenga na mitandao ya kijamii tofauti na hapo awali.
And I started that journey to 5 years now.
Nilikuwa nikipenda kukaa peke yangu sana, na hapo ndipo Roho Mtakatifu alipoanza kuniongoza kwa maombi na kufunga.
And now I'm fully delivered. And I remember, like for the period like 2 years ago or 3 years and a half, if I remember it correctly, I began the journey to go back to the life of those I lied to, whom I practiced those divination and those false prophets.
Roho Mtakatifu aliweza kunionyesha kwamba njia pekee ambayo ingeweza kunitoa katika vifungo hivyo ni maombi na kufunga. Na mpaka sasa sio nabii wa uongo tena. Na mpaka hivi ninavyoongea ni miaka 5 sasa. Sasa ninaishi kwa amani na furaha.
I went back to them, I apologized to them, and as I remember, 2 years down the line, I went back to called Kahawa West.
Nakumbuka kama miaka 2 iliyopita au mwaka mmoja hivi na nusu kama sikosei, niliamua kurudi kwa watu ambao nilikuwa nimewafanyia unabii wa uongo kuweza kukutana nao. Kiukweli niliwaomba msamaha kwa sababu nakumbuka miaka 3 nyuma tulifungua kanisa mahali panaitwa Kahawa West, na hapo ndipo Mungu aliniongoza niende kwa hao watu kuwaomba msamaha.
And that is when God sent me back to brotherhood of forgiveness. And another thing, I began a journey to reformation. And that is when I began to preach the truth.
Na jambo lingine, nilianza kumtangaza Mungu wa kweli.
I was now standing for the truth, but the major aspect or the influential aspect of this part or this side of my ministry is because God commanded me to the society, to the churches, to
Nilikuwa nikisimamia ukweli, lakini kipengele kikuu au kipengele cha ushawishi cha sehemu hii ya huduma yangu ni kwa sababu Mungu aliniamuru nirudi. Na pia ninajua kupitia mahojiano haya manabii wengi wa uongo watanichukia, lakini mimi hilo sijali. Ninasimamia ukweli na kumhubiri Mungu wa kweli ambaye ameniwezesha kutoka katika vifungo vya muovu shetani.
expose the whole
Kabla ya kumaliza mahojiano haya, ningependa kumshukuru sana Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kwa Afrimax pia ambao wameweza kunipa fursa hii ya kuwa miongoni mwa watu walioweza kuwafungua watu macho kuweza kujua ukweli juu ya manabii wanaotumia neno la Mungu kwa kuwadanganya watu kwamba wanafanya miujiza iliyo ya kweli.
of the way they used to deceive people. Don't forget, false prophet or where the false prophets are, they got some sense of deceiving or deceit that they practice to people. So when I was one of the that Of course, there are seven.
Makanisani kufundisha na kufichua mbinu au njia ambazo manabii wa uongo wamekuwa wakizitumia kudanganyia waumini wao makanisani.
Let me share some other things. When I that kind of expose in our comment section in this kind of interview, we get to understand that not just we are enlightening society many people are coming to light because we are facing the divine.
Kiukweli nina mambo mengi sana ya kuongea juu ya manabii wa uongo kwa sababu mimi ndipo nilipotokea huko. Kuna mbinu nyingi sana ambazo wanazitumia ili kuweza kutapeli watu. Na kupitia mahojiano haya, najua manabii wengi wa uongo wataiona hii video.
We are frustrating because many churches and I cannot exit without saying just one point that I remember we could disorganize or we could cause division
Ninachoweza kuwaonya ni kwamba wawe makini, na wengi wao ninawafahamu. Hivyo wakiwa wanaendelea kufanya hizo shughuli zao, wakae wakijua kwamba Mungu hawezi kunyamaza na atawafundisha. Ukiachilia mbali miujiza waliokuwa wakiifanya, njia nyingine waliokuwa wakiitumia ni kutengeneza hofu kwa waumini wao ili waweze kuwaamini, kuwaheshimu na kuwaogopa pia. Na ndiyo maana hata kama kuna mtu endapo angekuwa anagundua kwamba walichokuwa wakifanya ni udanganyifu, wasingeweza kuchukua hatua yoyote. Na hii ndiyo njia kubwa waliokuwa wakiitumia kufanikisha utajiri wao. Baada ya kufanya uamuzi wa kujitoa kwenye shughuli hizo, aliacha kila kitu alichokuwa amepata kupitia njia hiyo ya udanganyifu. Aliamua kuwapa maskini mali zake zote alizozipata kwa njia hiyo, na alifanya hivyo na kuanza kuishi maisha mapya yaliyojaa amani na unyenyekevu. Alitambua kwamba mali iliyopatikana kwa njia ya udanganyifu haiwezi kamwe kuleta furaha ya kweli. Leo amekaa katika mstari ulionyooka akifurahia amani ya moyo wake ambayo hakuwa nayo hapo awali. Jambo linalomsikitisha sana ni kwamba anajua kwamba wale wote aliowaacha kwenye huduma, akiwemo pacha wake, wanaendelea na udanganyifu huo.
in this kind of decision that I made to exit that alternative of false pastors.
Na matokeo ya kuachana na unabii wa uongo, nilipoteza vitu vingi sana, kwa sababu niliweza kupoteza familia yangu, hususan mke wangu ambaye nilikuwa nikitarajia kumuoa.
I remember I lost my family,
Kumbuka kwamba hapo mwanzoni nilikuambia kwamba kipindi cha nyuma nilikuwa nikiishi katika maisha ya dhambi sana.
one of them being the woman or the mother to my children that I was supposed to marry by then.
Hivyo nilikuwa nikiishi na mwanamke huyo bila ya ndoa. Na pia marafiki zangu wengi ambao tulikuwa tukitumia pesa nyingi kipindi hiko pia waliniacha.
Don't forget, as I said, the life of sin, I lived the life of sin.
Yaani kiukweli, kama mtu una imani ambayo iko legelege, usingeweza kuchukua uamuzi huu kama mimi ambao nimeuchukua, kwa sababu nilipoteza vitu vingi sana vya thamani kama vile magari, nyumba, familia, viwanja, mashamba na vitu vingine vingi ambavyo nilivipata kupitia huduma hiyo.
So we were not married officially, but I lost that part of family because of the divination and the falsehood that I practiced. And without forgetting, there is a lot of wealth that I had accumulated by then. Don't forget, in my social media, I taught, it's called Light of the Nations.
Na kikubwa zaidi, baada tu ya kuchukua uamuzi wa kuwa katika mstari ulionyooka na kumwabudu Mungu wa kweli, huku nikimtangaza katika mataifa mbalimbali, niliamua kuchukua mali zangu zote nikazigawa kwa yatima, nyingine nilirudisha kwa watu ambao niliwatapeli, na nyingine nilichoma.
I taught on how I lost a lot, and I lost, in fact, everything that I had acquired from that falsehood, including the vehicles, the land, families, friends, and money, wealth, everything that I had acquired.
Na nilifanya hivyo ili moyo wangu uweze kuwa na amani, kwa sababu kila nilipokuwa nikikaa nilikuwa nawaza sana, hili gari ambalo natembelea nimelipata kwa wizi, hii nyumba ninayoishi nimepata kwa wizi, na ndio maana nikaamua kurudisha vitu hivyo kwa wenyewe, na mali nyingine nikapeleka kwenye vituo vya watoto yatima ili waweze kusaidika.
Because whenever you have worked, you need to understand that when you put bad use on that seed, everything that you have ever acquired from divination or falsehood, you have to separate yourself from.
Safari yake ya mabadiliko si rahisi, kwani alikutana na changamoto nyingi njiani, na ndio maana anatafuta msaada kutoka kwa watu wanaotaka na wanaoweza kumsaidia. Yuko tayari kushirikiana na watu zaidi kuhusu hadithi yake na lengo lake la kutaka kusaidia wengine. Katika dunia ya leo ni muhimu sana kuwa makini, hasa tunapokutana na watu wanaodai kuwa wana maono ya kiungu. Hadithi yake inatuonya kwamba si kila anayehubiri ni nabii wa kweli. Tafuta ukweli na uadilifu na uunge mkono wale wanaojitahidi kwa dhati kuboresha maisha ya wengine. Mpenzi mtazamaji, una kipi cha kuniambia juu ya kisa hiki? Ninaomba niwekee komenti na tutaijadili. Ikiwa hadithi hii imekugusa na ungependa kujifunza zaidi, tafadhali share ujumbe huu kwa dunia. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili upate video zetu zaidi.